Pia akakufa,
And this also the caretaker also died.
akabaki bila mtu kumchukua.
So he remained without somebody taking care of him.
Na hapa ni huyu mtu anaitwa Makiri akajitokezea.
And this is a place where now Machir is now coming in.
Na Makiri alipotokezea, akamchukua huyu Mefiboshethi na akamchukua akaenda nayo,
And the Machir is coming in. Took this Mephibosheth. And they took him and they went with him.
Na agano inasema ya kwamba alienda nayo mahali ambapo inaitwa Lodebar.
And the scripture saying very well that he went up to a place called Lodebar.
Lodebar kwa utafsiri wa agano
Lodebar in the Bible translation
ni mahali ambapo kimewachwa kando,
is a place that has been set apart.
na akawachwa akaenda naye mahali ambayo imewachwa kando.
And he was taken up and went to the place where has been set apart.
Na mimi naona kwa roho ya utakatifu
And I see in the Holy Spirit
kwamba huyu mtu jina lake kasahaulika katika Israeli,
and this person, his name was forgotten in Israel.
na hakuweza kujulikana tena.
And he could not be recognized anymore.
So Daudi baadaye ya kuwa mfalme
So after David decided to be a king,
akakumbuka Yonathani na akakumbuka vita ambavyo walifanya na Yonathani,
now he remembered Jonathan. And remembered what he did with Jonathan.
na neema ya Mungu ikamfunika, na alikuja ndani ya neema na akauliza kwa neema, neema ambayo inaweza kutoa kile ambacho kilipotea, na hiyo neema ikaongea naye na akauliza ndani ya neema, kunayo mtu ambaye amebaki
And the grace of God covered him. And he came through the grace. And he passed through the grace. The grace that can bring something that is lost. And then grace spoke to him. And he asked through the grace that is there somebody who is remaining in the house of Jonathan?
kwa nyumba ya Yonathani? Aonekana hata yeye Daudi
They see that even David could not even know that in the house of his friend, there is a great friend
hakuweza kujua katika nyumba ya rafiki yake ya dhati, rafiki yake ya dhati ambao walifanya naye agano,
that they were doing a covenant with him.
hakuweza kujua kwamba kunayo mtoto ambaye amebaki.
He could not even know there is a child that is remaining.
So akajaribu kuulizia kwamba kunayo mtu ambaye amebaki katika nyumba ya Yonathani ili nimtendee mwema, kwa sababu hii neema ina lengo na ina mahali ambayo inalenga.
So he tried just to ask that is there anybody remaining in the house of Jonathan for him to do a good to him? Because this grace had a purpose. There is a place that is targeting.
Sio neema ya watu tu, sio neema ya watu wote, ni neema ambayo imelenga mtu na lazima aende kwa huyo mtu, hata kama yuko mbali, hiyo neema lazima itamwendea.
It's just not a grace of other people. It's not grace for everyone. It's a grace that targets somebody. And it must go to that person. Even if it is far, that grace must go to him.
Hata kama kunayo sheria, hiyo neema itavunja sheria.
Even if there is a law, that grace will break the law.
Hata kama kunayo ukuta, hiyo neema itatembea vunje ukuta.
Even if there is a wall, that grace will walk and break the wall.
Na agano inasema ya kwamba waliokuwa karibu naye wakamwambia Daudi, sisi nasi hatuwezi kujua, lakini kunayo mtu hapa aitwaye Siba, na huyu Siba alikuwa mfanyakazi wa Sauli.
And the scripture says, those who are next to him, they told David, to us we cannot know. But there is a person here who is called Ziba. And this Ziba was the servant of Saul.
Pengine yeye anaweza kuwa na habari ya hiyo nyumba ya Yonathani.
Maybe he can have a good news of that house of Jonathan.
Na Daudi akauliza, leteni huyo Siba ili naye nimuulize swali.
And David asked, bring that Ziba for me to ask him a question.
Bado hakuna jibu, swali inaulizwa.
But Ziba was no answer. The question is being asked.
Neema anauliza swali.
Grace is asking question.
Neema inaweza kutembea katika hatua moja na hatua lingine.
Grace can walk from one step to another step.
Unaweza kuona unatembea na mahali ambao umefika, bado unajiuliza, je, hiyo neema itafika?
You can see you are walking, and where you have reached, maybe you're asking, man, is that grace reached?
Bado neema haijafika, bado Moses bado yuko Lodebar, hajui lolote kinayotendeka.
Grace has not reached. But Ziba is still at the Lodebar. He doesn't know what is happening.
Na hapo mahali watu hawako katika hekalu hapa, kunayo neema kinatanza kazi.
And where people are not there, in this church, there is a grace of job.
Neema akauliza, wewe ndiye Siba?
And grace asked, are you Ziba?
Siba akaeleza, ni mimi ndiye Bwana.
And Ziba explained that yes, I am God.
Na akamwambia Siba, ewe Siba, kunayo mtu ambaye amebaki katika nyumba ya Daudi ili nimtendee wema.
And he told Ziba that Ziba, is there someone remaining in the house of David for me to do good unto him?
Siba akajibu, lakini jibu yake siyo ya kutosha.
And Ziba answered, but this answer is not worthy.
Anajibu kama hakuna, sababu wanasema yes, amebaki, lakini ile ambayo haina kazi, aliyebaki hana maana, aliyebaki Na kitu ya kufanya.
He answered as if there's nothing. Because he said, yes, there is remaining, but the one which is useless, the one who is remaining is useless. The one who is remaining. Has nothing to do. The one who is remaining cannot be employed.
Aliyebaki hawezi kuajiriwa.
The one who is remaining cannot be a war warrior.
Aliyebaki hawezi kuwa mwenye vita. Aliyebaki hawezi kuwa kwenye army.
The one who is remaining cannot be in the army. The one who is remaining cannot enter the house.
Aliyebaki hawezi kuingia ikulu. Sababu gani?
Why?
Yeye ni kilema, na sheria ya nchi yetu inasema ya kwamba vilema hawezi kuingia kwenye ikulu, na hiyo sheria Daudi mwenyewe ndiyo alitengeneza, akasema vilema vyote na vipofu vyote hawatakanyaga Sayuni, kwa sababu walinikejeli na vilema na vipofu.
He is a lame. And the law of our country says that the somebody who is lame cannot go in the state house. And that law, David himself is the one who made it. And he said all the lame people and all the blind cannot get to Zion because it's a canal, because of getting of the song.
Haleluya! Sheria hawezi kubali.
The law cannot accept.
So akamwambia yes, amebaki, lakini utafanya naye nini?
So he said, yes, it's remaining, but what can you do with him?
Sababu yeye ni kiwete.
Because he's a lame person.
Akamwambia neema inakimbia, nenda muite mahali alipo, muite hapa.
He said, grace can run. Go and call upon him wherever he is. Call him here.
Alipoletwa Mefiboshethi, yeye aliona kifo.
And when Mephibosheth was brought, he saw just a death.
Kwa sababu gani?
Why?
Babu yake alikuwa adui mkubwa wa huyu Daudi.
His grandfather was a great enemy of this David.
Kwa nini?
Why?
Babu yake alikuwa adunge Saulo na kila na mikuki, na Daudi akaepa.
His grandfather was to pierce him with a spear, and David just escaped.
Babu yake akamfukuza Daudi na maisha yake, akakaa nje ya nchi kama mkimbizi.
And his grandfather chased David with all his life, and he stayed out of the country as a refugee.
So alipoitwa aliona yule wa kulipa kizazi, akasema mimi je, naitwa nini katika ikulu?
So when he was called, he said somebody was going to revenge. And he said, just for me, sure, what can I do in the state house?
Naonekana alikuwa Lodeba, sababu aliogopa kifo.
It seemed he was at Lodebar because he feared death.
Kumbe adui pa kifo ndiyo kunayo neema.
You know, I do the death, there is grace.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ajui kifo,
He doesn't know that death,
ajui kukanyaga moto, ndiyo neema inatokezea.
he doesn't know that cannot step on fire. It's where the grace is coming from.
Alipoitwa akakuja na Daudi akamuuliza, wewe ndio Mefiboshethi?
And when he was called and came, and David asked him, are you Mephibosheth?
Mefiboshethi akasema ndiyo baba, na akatoa amri, amri ambayo tulisikia hapa ya kwamba every kingdom, kila ufalme ako na amri, kila ufalme ako na nguvu, kila ufalme ako na mamlaka.
And Mephibosheth says, yes, I did. And he gave an order. The order that we had here, that kila ufalme, every kingdom has got a right. Every kingdom has got his power. Every kingdom has got authority.
Daudi akatoa mamlaka, mamlaka ambayo imejazwa na neema wa kutoka mbinguni.
And David gave authority. The authority that is full of grace from heaven.
Mamlaka inasema ya kwamba kuanzia leo zilizopotea katika Mefiboshethi kwa nyumba ya Sauli, zile ambazo zilichukuliwa haumpai mtu yoyote.
And the authority says that from today, and those that will go from Mephibosheth in the house of Saul that were taken, I just give anybody.
Wacha nikwambie, kunao vitukuu wengine ya mwana wa Saulo wengine, lakini hao nao hawakupata mali za Sauli, hawakupata mali ambazo zilikuwa ndani ya hekulu, hawakupata vitu ambao Sauli aliziacha, lakini kwa neema, neema ambayo iko na lengo, neema ikanena, neema ikalenga Mefiboshethi.
Let me tell you, there are something on some Saul's children, but all of them, they did not get well from Saul. They did not get well that were in the state house. They did not get things that Saul left, but with grace, grace that has a purpose. But grace spoke, and grace targeted Mephibosheth.
Leo hii tunayohubiri, neema italenga mtu ambaye atapanua roho yake, atapasua maisha yake, kujiona ya kwamba amenyenyekea mbele ya Bwana.
Today, as we preach, grace can target somebody, and who will open his soul in his life and say that I am humble before the Lord.
Neema ya Mungu hataki kiburi.
The grace of God doesn't want pride.
Neema ya Bwana inataka uvumilivu.
The grace of God just needs patience.
Neema ya Bwana inataka unyenyekevu.
The grace of God needs us humble.
Neema ya Bwana inataka yule ambaye amerudi chini.
The grace of God needs somebody who is low.
Haleluya!
Amina.
Hilo iko na lengo,
And for that, it has a purpose.
haitaangukia watu wote tu.
It will not just fall to anybody.
Wajukuu wa Sauli walikuwa wengi, lakini hiyo neema haikuwa yao.
All the grandsons of Saul were many, but that grace was not there.
So neema ikauliza na akatoa amri, mali zote za Sauli ziregeshwe na kwa Mefiboshethi, na hizo mali na shamba zitalimwa yote.
So grace asked, and it gave an order that in all sides of the Saul to be restored to Mephibosheth, and all those dead well will be plowed over.
Aliyekuwa na hata shilingi, aliyekuwa na nyumba, aliyekuwa na kitu cha kwanza kabisa amepata Hiyo ni namba moja ambaye neema inaleta.
And he did not have even a shilling. Whoever did not have a house, whoever did not have nothing, the first thing, He has received the land. That is for us. The great blessing.
Neema inaleta ya kupindukia.
Great thing. The one that goes beyond.
Neema inaleta ya kupita kiwango.
Grace brings things that go beyond.
Neema ikikuja, mtu ambaye hajasoma anakuwa na vitu kushinda mwenye shahada.
When grace comes, where there was no learning, come to things more than those with degree.
Neema ikifika, yule ambaye hana jina anakuwa na jina.
When grace comes, or someone alone will have the name.
Neema ikishuka katika boma yenu, umesoma darasa la saba, utashinda wa university, sababu neema imeshuka.
When grace comes down in your home, whether you are learning seven, you are more than a university, because grace has come down.
Neema ikishuka inakuinua katika vumbini na inakutoa unakuwa na mali.
When grace comes down, it lifts you from the dust and it raises and you have got wealth.
Leo hii kunao watu ambao walikuwa wanasoma, lakini neema ya Bwana imewabeba, wanakula na rais.
There are people that were not learned, but the grace of God has carried them. And they have even the degree very easy.
Kitambo tulikuwa na mtu mwingine alikuwa anaitwa Mwili Mtisia.
Long time ago, we had somebody who was called William Tisia.
Mwili Mtisia alikuwa Mkamba na hakusoma.
William Tisia was a Kamba, and he was not learned.
Na Mwili Mtisia alikuwa anakula mahali watu wa degree walikuwa wanakula.
But William Tisia was eating where people with degrees were eating.
Mwili Mtisia alikuwa anakaa na rais, na huko mtu ambaye ana degree alikuwa hawezi kukaa.
William Tisia was sitting with the president and someone with degree and could not sit.
Hiyo ni neema.
That is grace.
Wakati hiyo neema ilishuka, akamchukua Mefiboshethi, akamwambia Mefiboshethi, kuanzia leo vitavikwa yako nitakurudishia.
When the grace came down and took Mephibosheth and told Mephibosheth that from today, the law are not one. I will reset you, and let me tell you, it did not reach there.
Na wacha nikwambie, hakufika hapo. Neema inaenda kuongea, anamwambia wafanyikazi wote 15 pia zinakuwa yako.
The grace is going to speak and is saying that all the servants, if 15 of them, they will be yours.
Neema inafanya mtu ambaye alikuwa na mfanyikazi anakuwa na watu wa kutumwa.
Grace can make somebody who was not working to be a something to the grace can make somebody slave today to be a boss.
Neema inafanya mtu kiwete, yeye anakuwa mtu boss.
The grace can make somebody who was working in the church is making him rich.
Neema inafanya mtu anatembea na matako anakuwa tajiri. Na sio hiyo tu, neema inasema utatoka hapa na wewe Mefiboshethi utakula katika meza yangu milele na milele.
Because of that, grace says that you come out of this place and you yourself, you will eat you from my table forever and forever.
Vitu ambavyo unalimiwa hautakula, lakini kwa neema utakula na ufalme.
The wickedness of the people will not eat, but with grace, eat with king.
Ni ikulu ambao ulitolewa utarudi tu.
You will the state that we are giving you, you will just come back.
Neema inaweza kufanya vitu vyote ambayo shetani ilikupokonya, akapokonya familia yako, alikuja akawanyang'anya familia yako vitu ambavyo zilikuwa ni zenu, akaenda nayo na kwa neema yeye akarudisha.
The grace can make all things that the devil snatched you and proclaimed your family. He came and took from you things that were yours and he made them yours.
Sababu ya neema. Neema itafanya vitu ambavyo hujaona utaona sababu ya neema.
Things that are not seen, you will see them because of grace.
Acha nikwambie, Mungu ambaye ni Mungu wetu alituumba na lengo, na kila mmoja Mungu alimpatia vitu vyake ambavyo vimetoshana na maisha yake, lakini mnyang'anyi alikuja akatunyang'anya vitu vyote ambavyo zilikuwa ni zetu, lakini kwa neema vitu vyote ambavyo tulinyang'anywa akarejesha.
Let me tell you, God is our God, made us with a purpose, and every one of us made him everything of his that are equal with his life. But the thief and the sword came and snatched away from us all our things that were ours, but with grace, all our things that we are judged, we restore.
Neema inafanya hata kama huna digrii utaongoza wenye madigrii.
Grace will make, even if you are not a degree, you will lead people with degree.
Neema itakufanya hata kama hujasoma utaongoza wasomi.
Grace will make, even if you are not learned, you will lead the learned.
Neema itakufanya hata kama huna jina utatakikana wakati wa mawazo.
Grace will make, even if you don't have a name, you will be needed when the time of ideas.
Sababu gani? Neema imekubeba.
Why? Grace has carried you.
Neema mwenye hekima, neema mwenye mali, neema mwenye pesa, neema mwenye vitu kila kitu, neema mwenye uwezo ya kutoa magonjwa, neema mwenye uwezo ya kuleta hekima na ishara katika maisha yangu.
Grace of wisdom, grace of wealth, grace of money, grace of everything, grace of power, of removing disease, grace of healing, of bringing wisdom, and every sign in our life.
Neema ya Bwana inaweza kutenda mtu kwa mtu yoyote tu.
Grace of God can bring somebody, anybody here.
Neema ikiingia, hautakuwa mtu tu, utakuwa somebody, utakuwa mtu, sio mtu yoyote tu.
When grace comes in, you will not just be an ordinary person. You will be a greater person. You will be a person, not just an ordinary person.
Utaulizwa sio kwa mtu tu, utaulizwa kwa jina.
You will be asked. Not anybody. You will be asked by the name.
Neema itatoa jina ya mtu tu na kupatia jina ya mwenye neema, sababu ya neema.
Grace will keep bring the name of just an ordinary person and will give a great name of our honorable because of grace.
Neema, neema ya Bwana, neema, neema ya Mungu, neema inatubeba.
Grace, grace of God. Grace, grace of God. Grace will carry us.
Kwa neema yake anatubeba, kwa neema yake
In His absence will carry us. In
Kwa neema tunaishi.
With His grace, we are living.
Kwa neema tutakula.
In grace, we will eat.
Kwa neema tutaenda.
In grace, we will move.
Kwa neema tutashinda.
In grace, we will win.
Kwa neema wokovu tutaona.
In grace, salvation, we shall see.
Kwa neema tu, kwa neema tu.
By grace alone. By grace alone.
Ndio maana siku moja mtu alikaa chini, akaona, akakaa chini, akaanza kuimba, anaimba neema.
That's why one day, somebody sat down and saw and saw and he started singing. And he said that that and sang and said, and he said that grace that I saw, I get lost, but with grace, I will see.
Mjaluo mwingine aliimba neema, akasema neema ya ajabu ambayo niliona nilipotea, lakini kwa neema naonekana. Sikuwa na uwezo, lakini kwa neema mimi ni mtu.
I didn't have power, but with grace, I am a person.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akaimba neema,
Just grace. Grace.
neema ya Bwana.
Grace of God. Thank you, my Father.
Ora.
You are here tonight. We have seen you because of your grace. There is power in your grace. You showed power of grace on the cross. Even tonight, you are going to restore a certain woman.
Ora Hii Nyasaye kwa ng'wono ni an kar kanye.
Oh, Rabbi. Kama si neema zako, kama si neema zako Baba ambayo tunakuonyesha, sababu neema ulinitendea.
Baba bado ng'wono ni baba wangu amene gochwe Rabi. Nikech ng'wono mane timona. Kendo onge nying onge gimoro.
Sikuwa na jina lakini nikufikia.
Rabi anani baba.
Sikuwa na lolote ninaona.
Inyalo timo na ng'wono dichiel.
Asante Rabi.
Kata kawuono ka wan ka, tego ruodhi ngima.
Hata leo hii tukiwa hapa, Rabi mwenye uzima, kwa neema peke yake unaenda kutenda neema.
Kuom ng'wono tu, inyalo timo ng'wono.
Haleluya.
Ee Rabi,
Hai Rabi,
je, neema yako imenifanya niwe na jina katika ukoo yangu.
your grace alone has made me to have a name in my family.
Nikikumbuka neema yako Rabi, machozi inanitokezea sababu neema ambayo umenifanyia.
If I remember your grace, I remember your repeat the grace that